Habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda, na leo nataka nionyeshe jinsi gani ya kupika nyama kavu tamu ya ukwaju, ina taste kama mishikaki. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Msisahau kushow love guys kwa kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa utachukua kuku ambaye hana mifupa, utamkatakata vipande, utaweka kitunguu saumu, tangawizi, pilipili manga. Utachukua vijiko viwili mpaka vitatu vya soy sauce utaweka, utachukua vijiko viwili mpaka vitatu tena vya Worcestershire sauce utaweka, na baada hapo utachukua chumvi utaweka kiasi, then utachukua ukwaju mzito mzito utaweka nusu kikombe, na baada ya hapo utachanganya vizuri mpaka vichanganyikane, na unaweza ukaacha kwa muda wa dakika 30 kabla hauja kuja kuwapika. Then utaweka kikaango chako jikoni, utaweka mafuta kiasi, na baada hapo utaweka chicken wako kwa ajili ya kuwapika wapate kukaukia kama tunavyotaka wawe. Na utaipika nyama yako huku unaikoroga koroga mpaka hiyo juisi yote ya ukwaju ikaukie kwenye nyama zako, nyama ipate ile flavor yote ya ukwaju na uiache ipate ile rangi kama imetoka kuchomwa. Na baada hapo ikishakauka vizuri, imeiva vizuri, epua, weka katika chombo chako kwa ajili ya kuja kuenjoy. Look at that guys, nyama inavutia haswa. Unaweza ukalia na chakula chochote, chipsi au salad peke yake kama mimi nitakapokuja kulia. Kwa hiyo unaweza ukaongezea coriander leaves, ukakatakata kotmiri, ukanyunyizia kama kuipendezesha nyama yako zaidi, na pia inaleta harufu nzuri ukiweka coriander wakati bado nyama iko ya moto. Na baada ya hapo, huo ndio muonekano wa mwisho guys wa upishi wangu wa nyama ya kuku ya ukwaju. Ni tamu sana, na sina la ziada zaidi ya kuomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia. Tutasikilizana wakati ujao. Karibuni nyama ya ukwaju. Bye.